Na mtazamaji, leo ikiwa siku ya tabasamu ulimwenguni, takwimu za madaktari zimeonyesha kuwa watoto zaidi ya 500 huzaliwa na shida ya kupasuka kaakaa na midomo kila siku, hali hiyo ikiwa kizuizi chao cha kutabasamu. Habari njema ni kuwa hali hiyo inaweza kurekebishwa na katika hospitali ya Cure Kijabe iliyoko katika kaunti ya Kiambu ikishirikiana na kikundi kisicho cha serikali cha Smile Train leo kimewaruhusu watoto 24 kwenda nyumbani baada ya kupokea matibabu ya kurekebisha mipasuko ya kaakaa na midomo. Wazazi na watoto wao wamehimizwa walio na watoto kama hao kujitokeza ili wapate msaada na kurudisha tabasamu ya wana wao.
Ile kutamka ambavyo vile ambavyo anafaa atamke, vile ambavyo wewe na mimi tunatamka. So huwa kwa sababu ya ile nafasi, ile cleft inayo form mtoto anazaliwa nayo, kuna sounds kadhaa ambazo huwa wanashindwa kuzisema. Sasa kazi yangu kama mtaalamu wa speech ni kuja kusaidia huyu mtoto kujua mahali ambako ataweka ulimi, mahali ambako ata direct hewa iende the right place, ndio watu wengine waweze kuelewa huyu mtoto ama kuelewa huyu mtu kama vile ambavyo wanaelewa mtu mwingine.
Kila mwaka tunashikania na Smile Train kuhakikisha ya kwamba watoto ambao wako na cleft lips na palates wanaweza kufanyiwa upasuaji ili waweze kutabasamu kama vile nasi tunatabasamu leo.